Chini. Asanteni. Ewe shabiki wetu pendwa BM Online TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya BM Online TV kutoka Rock City Mwanza. Na ili uwe wa kwanza kupata habari zote na update zote, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini na usahau kubofya alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Na naamini utakuwa uko poa sana, mtu wangu wa nguvu. Ni mimi John First, ukiniita the one in town na kuwa ukosei na inakuwa imekaa poa sana. Leo kutoka BM Online TV na kudondoshea listi ya watoto watano maarufu na wanaofuatiliwa zaidi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Namba 5 inakwenda kwa Maizumo. Maizumo ni mtoto ambaye ni maarufu sana, pia ni mtoto wa kike na ni mtoto mwenye muonekano mzuri kama anavyoonekana hapo kwenye picha, na umaarufu wake umeongezeka baada ya kuonekana sana akicheza, akifanya sanaa ya vichekesho ambayo anashirikiana na baba yake, na hilo swala la kuwa katika sanaa ya maigizo limemfanya awe maarufu sana hadi kufikia hatua ya kupata ubalozi kwenye baadhi ya makampuni, na swala hilo limemfanya azidi kuwa maarufu sana na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo mpaka sasa ana followers K156. Anaitwa Maizumo. Huyo ndo ameshikilia nafasi yetu ya tano. Na nafasi ya nne inakwenda kwa Jaydan. Jaydan ni mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava kutoka Usafini. Hapa namzungumzia hitmaker wa Tetema featuring Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Fahyvanny pia ni mwanamitindo wa Tanzania hapa, na umaarufu wa mtoto huyu umetokana na wazazi wake wote wawili kuwa maarufu sana, na pia wamekuwa wakitrend naye sana kwenye mitandao na kwenye matukio tofauti tofauti wamekuwa wakionekana naye. Hii imemwongezea sana mtoto yule umaarufu, na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia sana sana, na amekuwa trended sana, na ikapelekea mpaka sasa hivi kuwa na followers K234. Anaitwa Jaydan, ni mtoto wa Vanny Boy kutoka Usafini. Na nafasi ya tatu imekwenda kwa Dylan. Huyu ni Young Lion, ni mtoto wa CEO wa Usafini, namzungumzia Diamond Platnumz, na amezaa na mwanamitindo pia ambaye ni maarufu sana na ni video vixen, lakini pia ni anafanya bongo movie. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto. Na Dylan amekuwa maarufu sana sana sana, hasa kutokana na wazazi wake pia kuwa ni watu maarufu mno. Wazazi wake wamekuwa wakitrend sana kwenye mitandao ya kijamii Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na pia kuna skendo kadha wa kadha ambazo zinamzunguka mtoto huyu, hasa katika ujaji wake duniani. Huyu mtoto kulikuwa na skendo ambayo ya baba mzazi ambaye ni Bwana Diamond Platnumz alikataa hii mimba, lakini end of the time akaja akaikubali, na mwisho wa siku kuna mambo yaliendelea tena hapo katikati. Mara inasemekana baba kamnunulia nyumba mtoto, alafu baada ya muda inaonekana ile nyumba kumbe sio. Inafikia hatua wazazi wala wakapelekana mahakamani, Hamisa akampeleka baba mahakamani kwenda kudai haki za mtoto. Kwa hiyo hilo swala likampelekea mtoto kutrend sana na watu wengi sana kumfuatilia kutaka kujua huyu Dylan ni nani, kwa sababu pia vitu kama hivyo vikamuongezea umaarufu, lakini pia ni mtoto mwenye muonekano, ana mvuto kiasi kwamba hata watu wengi hupenda kumposti na vitu kama hivyo, na hilo swala lilimpelekea ule mtoto kuwa na followers wengi sana Instagram. Mpaka sasa ninavyozungumza na nyie ana followers K402. Anaitwa Dylan, ameshika nafasi ya tatu, mtoto wa Simba Lion, yuko na Hamisa Mobetto. Na nafasi ya pili imekwenda kwa Nillan. Huyu Nillan pia ni mtoto wa hitmaker ya Inama featuring Fally Ipupa, naamini watu wengi sana wanaijua. Hapa namzungumzia Bwana Diamond Platnumz, na ni mtoto ambaye amezaa na mfanyabiashara mkubwa wa Afrika. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Na mtoto huyu amekuwa maarufu sana kutokana na wazazi wake wote wawili ni watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao yao ya kijamii, ni watu ambao wana followers wengi, lakini pia ni mastaa wakubwa sana Afrika na naweza nikasema na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hilo swala limemfanya Nillan kuwa maarufu sana kwa sababu amekuwa akionekana kitrend kwenye akaunti za wazazi wake wote wawili na vitu kama hivyo. Lakini pia yule mtoto, kuna skendo ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo inamhusu yule mtoto. Mwanzo kabisa ilikuwa ikionekana yule mtoto sio wa Bwana Diamond Platnumz, ila ni wa mkubwa Ivan Dan, RIP brother, yule ashatangulia mbele za haki. Huyu alikuwa ni mume wa mama yake Nillan. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Hivyo lile swala lilitrend sana na kumfanya yule mtoto awe maarufu na alifuatiliwa na watu wengi, si Tanzania tu, Afrika kwa ujumla, kwa sababu pia marehemu Ivan alikuwa anafahamika Tanzania, Afrika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto alifuatiliwa sana na watu wengi, alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, likamfanya huyo mtoto akaja kuwa star, akafahamika sana na watu wengi sana wakawa wanamfuatilia. Issue iliyompelekea mpaka sasa ninavyozungumza ninyi, Nillan ana followers K 854. Huyu kashika namba 2 katika watoto mastaa wa Tanzania wanaofuatiliwa sana. Na namba 1 imekwenda kwa Princess Tiffah. Hapa namzungumzia Tiffah Dangote, ni dada yake na Prince Nillan, lakini pia ndo first lady wa Bwana Nasib Abduli almaarufu Diamond Platnumz. Huyu ni mtoto ambaye amezaa pia na Boss Lady. Hapa namzungumzia Zari, lakini pia mtoto huyu ni mtundu mtundu, ni mcheshi na vitu kama hivyo, imefanya watu wengi sana kupenda kumfuatilia yule mtoto na amekuwa maarufu sana duniani na amekuwa miongoni mwa watoto wenye followers wengi sana duniani, na hii naamini ni kwa sababu ya fanbase kubwa alionayo baba yake, fanbase kubwa alionayo mama yake, ikampelekea huyu mtoto naye kuwa maarufu, na ukizingatia ndo mtoto wa kwanza wa Bwana Diamond Platnumz. La umaarufu huu mtoto umeongezeka baada ya kuonekana kwenye matangazo tofauti tofauti ya makampuni akitangaza baadhi ya biashara zao ambazo makampuni tumeyahifadhi, na lile swala likampelekea kuwa star mkubwa sana Afrika. Na pia mtoto huyu ule ustaa umempelekea kuwa balozi wa baadhi ya makampuni hapa hapa Afrika, na hilo swala limempelekea kuwa mtoto pekee Afrika na ndo namba 1 mwenye followers wengi sana na duniani. Inawezekana anaweza kawa yupo kwenye top 3 au top 2 ya watoto wenye followers wengi mpaka sasa ninavyozungumza na nyie. Princess Tiffah ana followers milioni 2.2. Huyo ni Tiffah, ni mtoto wa Diamond Platnumz na ndo ameshika namba 1 kwenye ile listi yetu ya watoto watano maarufu Tanzania na wanaofuatiliwa zaidi kwenye mitandao yao ya Instagram. Ulikuwa na mimi John First kwenye ile listi yetu bomba kabisa ya watoto watano maarufu. Ukiniita the one in town unakuwa ukosei. Nikusii tu usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ya BM Online TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote na vile vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu vyote tutakuwa tunakufikishia moja kwa moja. Na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, BM Online hashtag TV. Mimi natumia John First on Instagram. Ciao. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.